Niliamua nikuje kwa hii kanisa yetu ya AIC ya Mabati hapa Kongoni, si ndio? Najua Yesu, tunamfuata Yesu na tunasoma kutoka kwake kwamba yeye alikuwa na nafasi ya kutembea na farasi, lakini aliamua atembee na punda, kumaanisha ya kwamba hata wale wako chini wanaweza kuinuka, si namna hiyo? Lakini unajua, mbali na mimi kuwa rais na kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi pia ni mkulima, si ndio? Na lazima kama wale wakulima wengine nijipange ndio niweze kulima na kuchangia katika kutengeneza chakula katika taifa letu la Kenya. Ni mnanielewa? Ile chakula tunapata katika taifa letu la Kenya ni bidii ya wakulima wetu. Wale wanaenda, wanaamka mapema, wanaenda shambani, wanalima kwa bidii, wanajitolea. Hawa ndio wanatusaidia kuzalisha chakula, ndio tusikuwe na njaa katika taifa letu. Na mimi ni mmoja wao. So kwa sababu nilikuwa nimefanya namna hiyo, nikaona hii shamba yangu hii itakuja kukwama. So nikakuja jana kupanga ndio kuungana na wale wakulima wengine, kwa sababu hii ndio msimu wa kupanda. So nimeng'ang'ana hapo, taenda tena kurudia, na kesho nitang'ang'ana mpaka ishike laini ndio nirudi kazini. Si ndio? Unajua kila mmoja wetu, na ndio mimi nasema nikiwa hapa, najua wengi wetu ni wakulima, na wauliza wote walio na nafasi ya kuwa na shamba ya kulima, sisi wote tulime, tuchangie kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Tulikubaliana hii Naivasha katika hiyo mipango ya maendeleo ikiwemo mipango ya barabara, pia tuhakikishe ya kwamba mambo ya Naivasha inashughulikiwa. Tunaelewana? Tayari tumewapatia pesa. Mi nilikuja hapa Ndabibi, si namna hiyo? Tuko na kandarasi moja anaanza barabara kutoka pale Oserian inakuja mpaka hapa Kongoni, inatoka hapa Kongoni inaenda mpaka Kasarani. Huyo tayari tumempatia kandarasi, tumemlipa pesa. Alafu hiyo ingine itaanzia pale Aquila iende mpaka Ndabibi. Alafu hiyo ingine ianzie hapa Crater Lake. Hapa, si mnajua mahali Crater Lake? Ipande juu mpaka kwa polisi pale juu. Duro, ipite Duro. Ipite Duro iende mpaka ifike kwa polisi ng'ambo pale. Tunaelewana? Hapa tumeweka pesa bilioni 3.5, kilomita 42 tunajenga hiyo barabara. Si mumeona contractor yuko kwa ground? Ya pili, nilienda Maela wakati wa uchaguzi na watu wa Maela waliniambia barabara yao kutoka hapa kwenda mpaka Maela inashindana na ile ya kwenda mbinguni. Si mmesikia barabara ya kwenda mbinguni iko ngumu sana? Iko ngumu sana. Wakaniambia hata hii yao iko ngumu kiasi hiyo. So sasa nimetafuta contractor mwingine sasa, na tayari yuko hapa amejenga, mumemuona area? Ako hapa na nimempatia maagizo ya kwamba hiyo barabara tunataka ijengwe mpaka ifike Maela kilomita 25, ndio wale watu wa Maela pia wapate nafasi ya kuwa na barabara yao, wanaweza kufanya biashara, ile chakula wanakuza huko iweze kufika kwa soko na tuweze kuendelea mbele pamoja.